Kenyans are frustrated. Eh? At this rate, Kenyans are frustrated by the government of William Ruto. And anybody atakaa ni kama na mtu yote atakaa ni kama anagwaruzana na hiyo serikali ya Ruto ama wasikizani, atapata favor ya wananchi even in Mount Kenya. So what I can tell Gachagua, yesterday you went ukasimama, maybe it was a stopover and people are happy to see you, but hao ni watu wa Uhuru Muigai Kenyatta. So the first thing that Gachagua should do ni kwenda kumtafuta Uhuru, si hiyo handshake yenye ulisema ati umeapologize, umeomba apology kwa TV. Look for Uhuru Kenyatta, shake hands with Uhuru, watu wa Mount Kenya wakiona. You see, kitu yenye watu wanaona na kenye wanaambiwa, hizo ni vitu tofauti. In reality, if people see you have umemsalimia hivi unye mi tumesameana, so utaweza kuattract wale watu wa Uhuru na wale watu wanamsikiza Uhuru, excluding me, cause me I am in Uhuru side, because Uhuru, he's my kingpin in Mount Kenya, yes, and if he gives you that kingpinship, I'll still respect you, but political wise mimi niko kwa baba, mimi ni mtoto wa ODM na siwezi toka huko, but I'm talking kwa niaba yao wengine wenye wako kwa Uhuru na hawezi vuka side yetu. So that is the only way you can do to them. But again, any person who becomes a leader asikuwe na kiburi mingi na pride mingi. Remember, huyu mtu umeona akifanyia watu madharau, si ati wewe ni mzuri sana tutakuwa exceptional, ati utafanyiwa madharau. The same same madharau au wengine wamefanyiwa is the same same utafanyiwa. So I think Rigathi, you have tried to learn, and I think it's a sad training, si rahisi. So wewe ng'ang'ana na ground so that the people of Mount Kenya can see what you can give them, and more, what you can do is focus sana na kuwaitishia share zao. Do you see the shares that you promised them that if the Kenya Kwanza government wins, if the Kenya Kwanza government does what? Wins, we the people of Mount Kenya will get this, that and that. Kahawa yetu, majani yetu, what and what and what, itaendelea vizuri. Ensure that umewaitishia share zao, because at the end of the day they will ask you, mwana wito, ulienda na shares ziko wapi? What are we getting? What is mama mboga getting? What is mtu wa mkokoteni? What is mtu wa bodaboda anapata nini? So try as much as to bring development in Mount Kenya region, because at the end of the day that is what we need. And if you'll fail to bring that, then hautakuwa na any sign ya kuonyesha good leadership, because leadership is about the development, sana sana economic empowerment to your people. Thank you, Kenyans. That's my analysis for today. Till we meet another time. Bye.